Dozen Selection.
Dozen Selection kupitia kipindi bora kabisa cha Where Are They Now. Hawa ni malegendaries ambao walifanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava, wasanii ambao walifanya mengi na makubwa. Moja kati ya swali kubwa ambalo watu walikuwa wanajiuliza ni kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakifanya poa sasa hivi kama hawaonekani, lakini kuna wengine wale wachache ambao bado wanarudi kwenye game na kuonesha uwezo wao upo wa kiasi gani. Umeona bana, juzi kati tulikuwa na washikaji wengi ambao walijikusanya. Hawa ni wasanii wa zamani ambao wamefanya poa sana, wamejikusanya kama Bongo Legendaries kwa ajili ya kufanya tamasha lao moja kubwa sana la muziki. Lakini katika hilo tukashuhudia wasanii wengi kama Mabaga Fresh, unaona bana, watu wa TMK, tukamwona Daz Baba, Daz Mwalimu na wengine wengi sana ambao walikuwa na issue yao. Lakini moja kati ya story nyingine kubwa ni kuhusiana na hawa wasanii kutokuwa na consistency nzuri ya kuweza kuendelea kufanya game. Maswali yakawa mengi sana, lakini kipindi hiki cha karibuni pia kukawa na maswali mengine kuhusiana na vitu kupanda bei. Maswali yakawa mengi, nikasema sio kesi, kwa nini nisimtafute mshikaji ambaye aliwika na ngoma yake kali sana ya kila kitu vinapanda bei. Umeona bana, vinapanda bei. Huyu anaitwa BladKey, mmoja kati ya washikaji ambao niko nao hapa kupitia Dozen Selection. Mzee baba, ni aje?
Eh bwana, fresh sana mzee wangu.
Hebu tukumbushe ile vinapanda bei.
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Ile nafika kazini bosi naye anakuja juu, anaanza nifokea halilofanya nibaki roho juu. Mie nitafanya nini? Kipato changu hakikizi mahitaji, hali ya maisha ni ngumu, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vina
Noma sana, vitu vinapanda bei. Hiyo ni moja kati ya bang ambalo watu wengi walikuwa wamebang nalo na likapita mtaani, likaimba, likaimbika kinoma noma. Umeona bana, lakini ujumbe ambao ulikuwepo pale ni ujumbe ambao ndio uliofanya pia ukafanya hii ngoma iende mbali zaidi, iende viral. Mzee wangu, hebu nikumbushe experience ya hii ngoma time hiyo ambayo ina hit mtaani.
Bwana, ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna mziki fulani hivi wa ushindani sana, na ushindani ulikuwa unaanzia kwenye mashairi, ulikuwa unaanzia kwenye unafuatia kwenye melody na midundo, unajua ubunifu. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana na ilikuwa iko katika wakati fulani hivi ambao wasanii wengi wanatoka kwa pamoja, tofauti na sasa hivi. Kipindi kile unakuta kwa mwaka wanatoka wasanii watano. Kama kipindi changu ilikuwa kuna Hussein Machozi, kuna Malo, kuna Alikiba, wasanii kibao wote tulichomoka katika mwaka mmoja. Kwa hiyo ilikuwa na mapokezi makubwa sana.
Moja kati ya sababu pia ambayo watu wengi walikuwa na maswali kuhusiana na uwepo wako ni namna ambavyo jina limebadilika. Hapa katikati kulikuwa na majina kama ili change change hivi, lile la mwanzo mpaka sasa hivi tumekuja BladKey. Hii safari ilikuwaje?
Ya safari kwamba mziki wangu nilianzia nikiwa mkoani Lindi, kwa sababu baada mimi nimesoma, mimi ni mwenyeji wa Mtwara, nimesoma Mtwara darasa la kwanza mpaka la saba. Baada ya kumaliza la saba ikabidi niende Lindi kwa ajili ya nikiwa nasikilizia majibu, ikabidi nilikuwa napenda sana pia ufundi, maanisha makenika. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi zangu pale za ufundi gereji. Baadaye kuna kipindi nakumbuka ilikuwa ni Ish Kampeni. Ilitokea mambo ya Ish Kampeni kama nakumbuka. Ya katika Ish Kampeni ilikuwa kuna mashindano yale, watu wanaimba, mshindi wa kwanza anapata zawadi, wa pili mpaka watatu. Unaona bwana. Kwa hiyo nikasema, kwani hichi kitu mbona kama naweza nikakifanya? Si unabuni tu kitu, unabuni mamelodi, unaandika, unaimba. Mimi naweza nikakifanya hicho kitu. Basi na mimi nikachukua hiyo kama fursa pia. Na mimi nikaandika ngoma yangu ya Ish Kampeni, mwisho wa siku kwenda katika mashindano nikashinda. Ya, kwa hiyo safari yangu ya muziki ilianzia hapo, nikaona kumbe naweza nikafanya kitu kikubwa, naweza nikawa kama wao, kama nimeweza kushindana na watu, maana tulikuwa watu karibuni 70, nikashinda namba 1. Kwa hiyo nikaona kumbe hii safari naweza nikaenda nayo, kumbe na kipaji na maoni ya watu pia, anambia bwana wewe utafika mbali, una kitu hivi. Kwa hiyo nikaanzia hapo kufanya kweli katika sanaa. Baadaye gereji nilipomaliza majibu yametoka ya shuleni kule, nikaonekana nimefaulu. Basi nikawa nimerudi shule, nikawa nasoma lakini pia nafanya mziki. Baada ya kumaliza ndo nikaja mjini Dar es Salaam kabisa mazima na kuanza kufanya mziki, na nikafanikiwa kurekodi Ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Hello. Ilikuwa inaitwa Hello. Hello, napokuwa mbali unanitesa. Hello, wajua jinsi gani ninavyokuwa, yani kitambo sana. Yeah, kuipeleka ile ngoma haikufanya vizuri sana, lakini pia ilinisogeza kwenye ramani, sababu ilikuwa ni kitu kimoja kizuri na ilifanikiwa kupigwa kwenye media zote za kipindi hicho ambazo zilikuwepo kwa kipindi hicho, zilikuwa zinafanya poa. Yeah. Ilifanikiwa, kwa hiyo ilikuwa ni fanikio pia mojawapo katika safari yangu ya muziki.
Where are they now? Tuko naye BladKey. Though kuna mambo mengi sana ambayo umenigusia gusia hapo, issue ya kutoka Mtwara pia. Wasanii wa Mtwara si huwa mnasapotiana sana?
Yeah, huwa tunasapotiana, lakini unajua support sio tu kwa sababu wasanii wa Mtwara, ila support ni ule moyo wa kwako wewe na kuguswa kwa labda kipawa ambacho yuko nacho mwenzako. Kama unaona kinakugusa basi una support, lakini mara nyingi huwa ni watu wa kusapotiana sana. Yeah.
Mziki wako katika historia, namna ambavyo ulikuwa ukiufanya, kuna kitu gani ambacho kilikupa katika game ya mziki wako ulio unafanya ambacho hukuwahi kufikiria kwamba ungeweza kukipata?
Unajua kitu kikubwa kabisa, naweza unajua kila kijana anapoanza kukua na anatoka kwa wazazi au yuko kwa wazazi, yani kiu yake kubwa ni kuishi maisha yake ya kujitegemea. Unaona bwana, kuwa na familia yake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kitu ambacho kikubwa kabisa mziki wangu kimenipa ni maisha ya kujitegemea na kupata kila hitaji ambalo ninalihitaji. Yeah, hicho ndio kitu kikubwa sana, kwa sababu nilikuwa ninatamani sana maisha ya nafanya maisha yangu, nakaa kwangu, yani najitawala mwenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akanijalia kupitia huo mziki wangu ndo ukanipelekea nika start maisha yangu, kawa na familia na kila kitu yani nafanya kwa kujiendesha mwenyewe. Hiko ndo kitu kikubwa sana ambacho kimenipatia mziki wangu.
Wasanii wa zamani walikuwa wanapewa kila kitu, support kutoka kwa mashabiki, support kupitia kwenye media, mlikuwa mnapata kila kitu. Kitu gani ambacho kilisababisha wewe ukapotea by that time?
Yeah, naweza nikasema labda ni upepo pia teamwork, kwa sababu kipindi naanza na nakuja na Vinapanda Bei tulikuwa tuna teamwork na ni watu ambao tulikuwa tumejidhatiti kweli kweli kabisa kusema kwamba bwana tunakifanya hichi kitu mpaka mwisho wa siku tukaone mafanikio, na kweli tulifanikiwa kufanya hicho kitu mpaka tukafika kwenye mafanikio. Lakini sasa mwisho wa siku, unajua binadamu kila mtu ana kitu chake kichwani anachokiwaza na kukifikiria, na kila mtu ana dream zake ambazo anatembea nazo. Kwa hiyo mwisho wa siku ile timu ikawa sasa kila mtu anataka kwenda kuzikimbilia ndoto zake. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kumzuia mtu kama bwana baki hapa baki hapa, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo tukapeana mikono, bwana mimi bwana napita njia hii sasa hivi, bwana mimi napita njia hii na wewe pita njia hii. Kwa hiyo mwisho wa siku tukikwama basi simu zitaita, tutakaa chini tuangalie tumekwama wapi, tusaidiane, kama ana uwezo wa kukusaidia, kama yeye ana uwezo wa kutusaidia, yani hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kiroho safi, mwingine akapita hivi, mwingine akapita hivi, na mimi nikapita hii njia ambayo unaniona nayo mpaka sasa hivi. Yeah.
Maswali yanakuwaga mengi sana kuhusiana na wasanii, namna gani ambavyo wao wanajiongeza kufanya vitu vingine mbali na muziki. BladKey ni moja kati ya wasanii ambao wachache naweza kusema Tanzania ambao wanadeal pia na issue za dubbing. Kama ulishawahi kufuatilia kuangalia movies za nje ya Tanzania zinatafsiriwa kwa lugha fulani vya Kiswahili, kuna watu wanafanya hiyo kazi ya dubbing. BladKey ni mmoja pia ya watu ambao wanafanya huo mchongo. Hebu tuambie, hii mtikasi ulianza vipi?
Huu mtikasi katika pitapita zangu, unajua hapa katikati nilikuwa niko signed na Pilipili Music Mania PMM, kiwepo na Rich Mavoko. Kwa hiyo Pilipili ni naweza nikasema ni kiwanda cha sanaa, ni watu wa entertainment. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ndani yake huwa wanavifanya. Kuna dubbing mumo, kuna tamthilia ambazo wanazishuti wenyewe, vitu kibao yani vina. Kwa hiyo sasa kipindi nikiwa niko kiwandani sinaangalia bwana kitu gani ambacho naweza nikakifanya. Fursa hizo basi nikaona dubbing naweza nikafanya kwa sababu ni kitu ambacho kinaendana pia na sanaa yangu. Yeah, kwa sababu sanaa yangu ni ya mdomo, kwa hiyo na dubbing naye pia natumia mdomo, kwa hiyo ni kitu ambacho kimoja. Kwa hiyo nikaona dubbing naweza nikafanya. Kwa hiyo moja kwa moja nikajikuta nimeingia. Haikuwa kazi ngumu kwa sababu nipo kiwandani.
Yeah.
Ina kama muda gani hivi?
Sasa hivi almost inakuwa kama miaka 3 inaenda 4 hivi tangu nimeanza kufanya dubbing. Yeah.
Umemtaja Rich Mavoko hapo kama mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwenye management moja. Baada ya hapo kuna namna ambavyo mambo mengi yalitokea. Ilisemekana kwamba Rich Mavoko pia amekuibia ngoma na vitu kama hivyo. Tupitishe kwanza kwenye hiyo story, alafu na namna ambavyo nyinyi mliweza kufanya kazi na Rich Mavoko.
Yeah, Rich Mavoko ni mtu ambaye amekuwa mtu wa karibu yangu sana muda mrefu tangu kipindi nachomoka. Nadhani ilikuwa ni watu ambao tumetoka kwa kipindi kimoja, yani hata kama tumetofautiana, tumepishana, yani hatujapishana muda mrefu sana. Kwa hiyo tulishakutanaga, kuna management nyingine ilikuwa inaitwa Ziko, pia mambo yakawa hayakuwa mazuri baina ya wasanii wote na uongozi wetu. Na baadaye tena tukaja tumekutana tena PMM. Ya, baada ya kukutana PMM, unajua mnapokuwa family, kwa hiyo kuna kazi nyingi huwa zinatokea, kuna kazi za pamoja, kuna kazi kila mtu anaweza akafanya kazi zake, kuna changia na mawazo, hiki kilikuwa hivi, ka hivi bwana tufanye nini? Ya, kwa hiyo tukabahatika kufanya kazi moja mimi na Richard ambayo ilikuwa inaitwa Ndomana, na ni ngoma ambayo ameiandika yeye yote. Aliandika yeye ngoma yote, aliniambia bwana BladKey, naomba tufanye ngoma moja, lakini naomba hiyo ngoma niiandike mimi. Nikamwambia it's okay. Kweli akawa ameandika ile ngoma, lakini sasa kwenye swala la studio inabidi mimi ndo nilipie kwa sababu si ni ya kwangu. Yeye amesema kwamba bwana nataka niandike ngoma tuimbe wote, lakini hiyo ngoma ni ya kwako. Kwa hiyo ina maana kama ni ya kwangu, ina maana gharama zote za studio ina maana ni juu yangu. Kweli nikasema basi sio mbaya, ni kitu kizuri. Nika afford zile gharama za studio, tukafanikiwa tukafanya. Mimi niliimba verse ya kwanza na chorus nikajiimbia mimi, na yeye akaimba verse ya pili na chorus akajiimbia. Sasa tumeendaenda, baadaye nikawa nashangaa na ananipigia simu, bwana wewe vipi bwana, ngoma tayari kwa Bidadi, tunafanyaje? Nikamwambia basi fresh, ngoja tuje tuichukue.
Ilikuwa kwa Abidadi.
Tulifanya kwa Bidadi. Ya, kaenda kwa Bidadi, kalipia ngoma kila kitu, nikachukua, ilikuwa imeshaisha tayari, nikawa nayo. Na yeye akawa nayo kwa sababu yeye ni muda mwingi sana huwa anakuwa na Bidadi, kwa sababu na pia walikuwa wanaishi karibu karibu, kwa sababu wote walikuwa wako Tabata. Sasa bwana, kuna kipindi tukawa tumepoteana kidogo, lakini ni kwa ajili ya majukumu. Kila mtu ana majukumu yake. Kwa hiyo yeye akawa amesafiri, na nilipata taarifa kwamba bwana Richard anasafiri anaenda South Africa. Niliambiwa na meneja wake ambaye anaitwa Paka. Basi kaambia basi okay poa, kama anaenda South basi haina noma, basi na mimi huku naendelea kufanya mitikasi ili akija hiyo mashine tuipige chupa tuipeleke mjini. Na uzuri management ilikuwa tayari imeshakaa chini, isha clear. Yani hapa ninavyozungumza na wewe, Jose ana hela yetu ya video ile ambayo ilikuwa tuifanye, na location ilikuwa ishaandaliwa, nguo, kila kitu. Mzee, hata ukitaka niende nikakuonyeshe nguo ambazo ilitakiwa zivaliwe katika ile chupa.
Kwamba hiyo utavaa hivi, Mavoko atavaa hivi.
Yeah, wote hivi tulipimwa na designer market, tulikuwa tuna designer wetu wa kampuni. Tupima kila kitu kikawa fresh. Basi kaa najua bwana Mwamba ameenda South, akirudi tutafanya kazi fresh, hakuna ubaya, hatujakosana, hatuna kitu chochote. Sasa tukakaa hivi bwana, baadaye alivyorudi nikawa nimemtafuta, pigia simu yangu akawa hajashika mara ya kwanza, akampigia mara ya pili akawa hajashika, akaja akanipigia yeye tena. Kuna siku alinipigia lakini nilikuwa niko katika dubbing, kwa hiyo siruhusi kushika simu nikiwa nafanya dubbing, nikawa sijapokea. Baada ya kumaliza ikabidi nimcheki tena, ikawa hajapokea. Kwa hiyo ikawa mawasiliano sasa hapo tena tunapishana, muda mimi nampigia sasa sijajua kwamba yeye anakuwa yuko mbali na simu au inakuwaje. Na yeye kipindi alivyonipigia hivyo na mimi nilikuwa niko kwenye maji kwenye kazi, kwa hiyo ikawa tumepishana, nadhani ndio ikawa hivyo. Tukakaa baadaye nikaona bwana anatangaza kurelease ngoma ambayo inaitwa Ndomana. Akasema Ndomana si ni ngoma yangu ambayo nimefanya naye ya. Akatangaza na siku. Sasa ikawa nikimpigia siashiki simu zangu, ikabidi nimtumie meneja ambaye ni Paka. Pigia Paka pale bwana, inakuaje anko? Fresh bwana, inakuaje bwana? Mbona naona kama ndugu yangu Richard anatangaza kuachia ngoma ambayo inaitwa Ndomana, alafu nani si ndio ngoma ambayo tumefanya wote. Bwana kwani hajakwambia? Nikamwambia bwana hajaniambia kitu chochote Richard.
Ambia sasa basi itabidi basi nikae naye chini tuzungumze. Mimi niliongea naye akaniambia bwana atakwambia hivi na hivi, lakini ni kweli hiyo ngoma ndo tunaenda kuililizi na ishafanywa video hapa ninapozungumza na wewe. Akasema kweli? Anambia ya kweli. Akasema basi okay, poa. Haina mbaya. Kwa sababu hatuna tena mawasiliano na yeye. Nikashindwa kuendelea tena yani kuendelea kumpigia tena ili nijue kitu gani ambacho yeye tatizo ni nini. Yeah. Kwa hiyo ikawa tunawasiliana mpaka mwisho wa siku nilivyoona kwamba imeshakuwa tofauti. Si watoto wa Kiislamu bwana. Alafu Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji, naandika, naimba, yani nafanya kila kitu ambacho kinahusu muziki wangu. Ya kuna muda mwingine hata flemu za kazi zangu naunda mwenyewe. Mwenyezi Mungu amenijalia kipawa. Kwa hiyo kama aliweza kunijalia kufanya hicho, basi inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia tena na vingine na vingine zaidi na zaidi. Hatuwezi kugombana kwa vitu vidogo kama hivyo. Ya, kwa hiyo mimi nikawa nimefunga mafaili yangu, ila nikabless kwamba Bwana Mwenyezi Mungu amfungulie aendelee kupiga mitikasi yake fresh. Na katika wasanii ambao na wakubali na nilikuwa napata nao muda wa kuwashauri kile ambacho ninacho, Richard ni namba 1. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo wewe ukaamua tu kwamba chochote tu kitakachotokea fresh, na ngoma ikatoka tuliiona. Baada ya hapo nini ambacho ulipata time labda ya kuwasiliana na Mavoko, sababu tunaona pia amekuja na album yake ya Fundi. Ulipata mawasiliano, ulifanikiwa pia kuisikiliza kazi yake album nzima?
Ya muda wa kuwasiliana naye tena au kuonana naye tena haukupatikana, lakini ninaamini panapo majaliwa, tukijaliwa uzima, basi naamini tutaonana na tutaongea, kwa sababu ni mdogo wangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo vitu vidogo haviwezi kutukosanisha, vitu vidogo haviwezi kutugombanisha. Na kwenye upande wa albamu yake pia nimepata bahati ya kusikiliza, nimeingia mtandaoni nikasikiliza albamu na nimesikiliza Mawe, na kijana kweli ana kipaji, na kuna ngoma kama nne tano hivi nimezielewa zaidi. Yeah.
Haina noma. Huyu anaitwa BladKey, moja kati ya msanii ambaye alifanya makubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Tunapitishwa pitishwa kwenye engo ya kipindi hicho, namna ambavyo mziki ulivyokuwa, yeye alivyoingia mtaani, alivyotoa goma ambalo likawa kama national anthem hivyo, watu wameliimba sana, kila kitu kinapanda bei. Unafikiri ile ngoma ndio ilitakiwa toke kipindi hiki? Maana naona uko TikTok ni balaa sana mzee wangu.
Inabidi nicheke kwa sababu unajua kuna misemo huwa inasemwa, alafu ukiisikiliza hivi ukiwa una time nayo au haijakugusa unaweza ukaichukulia tu poa ukapita tu kaenda zako hivi, lakini kuna misemo mingi sana inatufundishaga. Kuna msemo unasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kuna msemo unasema ya kale ni dhahabu. Kuna msemo unasema hutakiwi kukata tamaa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hiyo misemo yote inaenda inaambatana na hicho kitu ambacho sasa hivi kimekuja kutokea katika macho yangu, kwa sababu ni ngoma ambayo nimetoa 10 years ago, lakini mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo imekuwa gumzo. Kwa hiyo kama unakumbuka kipindi naanza kustart maongezi yangu, nilikwambia kwamba mziki wa zamani ulikuwa na competition kuanzia kwenye kalamu na karatasi, alafu ndo tunakuja kwenye melody na vitu vingine. Kwa hiyo sio poa, kalamu na karatasi ilitumika vema.
Noma sana. Haya, tumeona pia huko kwenye mtikasi wa Bongo Legendaries ambao kuna show ambayo imeandaliwa itafanyika kwa ajili ya wasanii wote wa zamani kwa pamoja. Uliposikia mtikasi huu kushirikishwa pia kwamba wewe utakuwa sehemu ya wale ambao watakuwepo katika kuperform, ulipokeaje na uliridhishwa na kile ambacho umeletewa?
Da, ise nilipokea kwa furaha, kwa sababu watu ambao walikaa wakagundua hicho kitu, au watu walikaa ambao wakapata hiyo idea, walitumia akili nyingi sana, na pia walikuwa na mawazo mapana sana, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinapitwa, yani kipo kinaonekana, lakini kilikuwa kinapitwa pitwa tu, lakini mwisho wa siku mtu akaja akagundua, bwana, kumbe kuna kitu anatakiwa tukifanye cha hivi. Kwa hiyo nilipokea kwa furaha. Kwa sababu ipi? Kwa sababu kuna mabraza ambao walikuwa wametangulia kwenye game, nilikuwa nawasikia kipindi mimi niko shule. Ushaona bwana, alafu naenda kukaa nao jukwaa moja, au naenda kukaa nao kwenye siti moja, tukizungumzia mziki, tukibadilishana mawazo, tukipeana experience na wale mabraza.
Bwana, ni kitu kimoja kikubwa sana kwa sababu mbali ya maslahi, tuachane kwanza na mambo ya maslahi. Yaani kuna kitu kimoja kikubwa sana pale kwamba tunajifunza. Tunajifunza, tunabadilishana mawazo, na kama wasanii wengine ambao labda naweza nikasema kizazi changu mimi bado tuna ndoto kubwa sana kwa sababu tuna vitu vingi sana kichwani ambavyo hatujavipeleka kwa jamii. Tunahitaji tuvifikishe. Sasa tunavifikishaje? Lazima tupate mawazo kutoka kwa mabraza zetu ambao walianza. Kwa hiyo nimepokea kwa furaha na nimependa sana kunichagua na mimi pia kuwemo. Nimeona kabisa kwamba kitu ninachokifanya kimewafikia watu mpaka imefikia wakati kwamba na mimi nahitajika kuungana na wenzangu. Yeah.
Kuna msanii yoyote wa zamani ambaye ulikuwa amekuinspire kwa namna moja ama nyingine, unatamani aendelee kufanya kazi, arudi kwenye game?
Wako wengi, lakini kwa sababu mmoja naweza nikasema labda niseme Bwana Misosi. Bwana Misosi ni mtu ambaye bwana alikuwa ananiinspire sana kwa sababu kipindi kile anatoa ile nitoke vipi ile, yani mimi ndo niko garage mzee, yani napiga spana alafu nasikia, kwa sababu kipindi kile nilikuwa kuna radio fulani zilikuwa zinaitwa Walkman, unazijua zile? Vile vina cassette vile. Yeah, nacho kile mwanangu napiga zangu mzigo nini alafu nasikiliza nini mimi nitoke vipi? Dai bwana jamaa amepangilia sana vitu humu mwanangu. Yeah, kwa hiyo natamani sana aendelee kuwepo katika game na naamini ana upeo mkubwa sana kwa sababu hata mwaka jana mwaka juzi hivi alitoa ngoma yake moja hivi alikuwa amefanya na Stamina na Recho. Ilikuwa bonge moja la ngoma. Yeah, kwa hiyo mmoja ya watu ambao natamani kuwaona wakiendelea na sanaa yao. Yeah.
Big time sana. Anaitwa BladKey, moja kati ya wasanii kama ambavyo nimekuambia walifanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Nimemtafuta. Swali huwaga ni wako wapi watu hawa? Yuko wapi huyu mtu ambaye ameimba ngoma hii? Na kuletea hapa kupitia Dozen Selection, na huyu ni mmoja wapo ambaye tunaanza naye leo. BladKey, shukrani sana kwa time yako mzee baba.
Nashukuru sana mzee The Boy.
Mimi tutasomana.
Tutasomana sasa.
Haina noma, anaitwa BladKey. Bwana, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia bladkey_tz, yani BLAD alafu KEY alafu underscore unaweka TZ. Ya, na Facebook pia unanipata kwa BladKey Mula. Ya, mitandao mingine bado sijaanza kuitumia, kwa hiyo inshallah tukishaanza kutumia basi pia tutajuzana.
Hizi kazi ambazo umezitoa watu wanazipataje?
Kazi ambazo nimezitoa kwenye channel yangu ya YouTube, fika tu pale utaandika BladKey, kawaida kama nilivyokuambia BladKey BLADKEY, basi unaona mizigo yangu pale yote.
Big time. Hii hapa ni Dozen Selection, mimi ni Daboy, unaweza ukanicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection kwa ajili ya kupata kila ambacho kinaendelea. Nyuma ya kamera anaitwa SSB, kampuni kubwa. Hii hapa ni Dozen Selection.